Katika miaka 15,000 kabla Kristo, watu wa Bushmen walikuwa wameenea kusini mwa Afrika na wao pia ni miongoni mwa watu wa kwanza walioishi barani Afrika. Lakini kutokana na uvamizi na mauaji ya wakoloni kutoka nchi za magharibi katika karne ya 15, idadi ya watu wa jamii ya Bushmen ilipungua haraka. Baadhi yao walikimbilia jangwa la Kalahari. Lakini kufuatia amri ya kupiga marufuku uwindaji iliyotolewa katika miaka 90 karne iliyopita na serikali za Namibia na Botswana, wengi wa watu wa jamii ya Bushmen waliokuwa wakikaa katika jangwa la Kalahari walilazimishwa kuhamia ukanda wa jangwa hilo. Sehemu ya Ghanzi ikawa ndio makazi ya watu wa jamii ya Bushmen. Lakini leo tutaimulika historia ya Bushmen, mcheza filamu maarufu zaidi kuwahi kutokea barani Afrika. Jina lake halisi anaitwa Anshau. Yakadiriwa kwamba alizaliwa kati ya mwaka wa 1943 au mwaka wa 1944, kwani yeye binafsi hakuwa akijua umri wake. Ni mzaliwa wa nchi ya Namibia katika kijiji cha Tsumkwe katika jangwa la Kalahari. Hakuwahi kujifunza sanaa ya uigizaji hapo kabla, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu pori halisi, yaani kama vile anavyoishi kwenye movie zake, basi huo ndio uhalisia wa maisha yake ya kawaida aliyokuwa akiishi hapo kabla. Hivyo katika maisha ya porini na jangwani hakukuwa na sanaa ya maigizo, ila wazungu walimtafuta mtu ambaye alikuwa ni Bushman halisi ili wamuweke kwenye movie zao, ndipo akakutana na huyu bwana Bushman. Hivyo alianza maisha yake mapya ya kucheza filamu mwaka wa 1980 hadi mwaka wa 1994. Zifuatazo ni filamu maarufu zaidi alizopata kucheza na zikaja kuwa kubwa zaidi ulimwenguni kote, hata kufanikiwa kujishindia tuzo mbalimbali. Kuna filamu inaitwa The God Must Be Crazy. Vile vile kuna filamu nyingine aliyocheza inaitwa Crazy Safari, bila kuisahau filamu ya Crazy Hong Kong na The Gods Must Be Fun in China. Katika movie yake ya kwanza alilipwa dola 300 tu za Kimarekani, ambazo kiuhalisia ni kiasi kidogo mno cha pesa. Lakini hela hizo zote alizichana, sababu hakuwa akijua matumizi ya hela, kwa sababu hapo awali hakuwahi kutumia hela. Ila baadaye baadaye alifundishwa umuhimu wa hela. Hivyo katika filamu zilizofuata akaanza kudai malipo tena makubwa kweli kweli. Pia kabla ya kucheza filamu yake ya kwanza alikuwa bado hajawahi kuona wazungu machoni pake, tena hakuwa amewahi kufika mjini. Baada ya kumaliza maisha yake ya uigizaji huko ughaibuni, ndipo aliporudi nchini kwao Namibia. Ndipo alipoanzisha maisha mapya. Alijenga nyumba nzuri ya kifahari, kisha akaanza kujihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji, ambapo katika mifugo aliyokuwa akiifuga haikuzidi idadi ya 20, na hiyo ni kwa sababu hakuwa akiweza kuhesabu zaidi ya 20. Lakini bado hakuacha tamaduni yao ya uwindaji, hivyo aliendelea kuwa hivyo licha utajiri aliyokuwa nao. Nchini kwao Namibia anaheshimika mno kuwa ndiye msanii mkubwa na mtu maarufu zaidi kuwahi kutokea nchini mwao. Hapo kabla hakukuwa na dini, hivyo mwaka wa 2000 ndipo alipoamua kubatizwa na kuwa msabato. Bushman alifariki dunia Julai 5 mwaka wa 2003. Julai mosi alikwenda kuwinda na hakurudi. Familia yake ilipata mwili wake siku 4 baadaye. Ameacha mke na watoto 6. Alifariki kwa ugonjwa wa kifua kilichokomaa, ugonjwa aliopata kutokana na baridi ya uwindaji wa ndege usiku. Inakadiriwa kwamba alifariki akiwa na umri wa miaka 59 ama 60. Hii ni kutokana na kutojulikana zaidi miaka yake ya kuzaliwa, ikiwa alizaliwa mwaka wa 1943 au 1944. Baada ya kufariki dunia alizikwa kwenye makaburi ya asili huko Tsumkwe. Ilikuwa ni mnamo Julai 12 mwaka wa 2003, pembeni mwa kaburi la mke wake wa pili. Hii ni historia ya Bushman kutokea nchini Namibia, na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement. Vile vile makala hizi waweza kuzipata katika Heri FM, The Voice of Black People.